Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018, Alhamisi katika juma la 4 la Pasaka. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 13 hadi aya ya 25. Na somo la pili litatoka katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 16 hadi aya ya 20. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, nawajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia, kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, neno la Mungu katika masomo yote mawili linatufundisha unyenyekevu na utii. Unyenyekevu wa kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unyenyekevu wa kukubali kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi tu dhaifu, unyenyekevu wa kukubali kuwa bila Mungu hatuwezi chochote, unyenyekevu wa kuwapokea wajumbe wa Mungu na kuwa tayari kuwasikiliza. Katika somo la kwanza tunaletewa simulizi la Mtume Paulo baada ya kupitia miji mbalimbali, anafika Antiokia ya Pisidia. Huko anaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Anapewa nafasi ya kuzungumza na watu wanamsikiliza. Paulo anaanza kwa kutoa historia ndefu ya wana wa Israeli tangu walipokuwa utumwani Misri na jinsi Mungu alivyowakomboa kwa mkono wake wa nguvu pale alipowatuma Musa na Aroni kuwatoa huko. Hawa wanaongoza Waisraeli kuwaleta katika nchi ya ahadi, yaani Kanaani. Halafu anamalizia na habari za ujio wa Yesu Kristo, ujio uliotanguliwa na ujio wa Yohane Mbatizaji anayewaandaa watu ili kumpokea Yesu. Kinachotustaajabisha zaidi hapa ni ule unyenyekevu wa Yohane Mbatizaji kukubali kuwa yeye siye Masia ila mtangulizi tu. Yupo Masia anakuja na ni mkuu kuliko yeye. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 11 hadi aya ya 12. Mtume Paulo naye hapo awali alikuwa mtesaji wa kanisa, lakini anapotokewa na Yesu mfufuka na kupewa maelekezo na Yesu kuwa angefanywa chombo chake Mungu, anatii kwa unyenyekevu na anakubali kufanya kazi yake Mungu. Wapendwa watazamaji, katika Injili takatifu tuliyoisikia, Yesu anaanza kwa kuwatahadharisha wanafunzi wake akisema, Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 16.
Hii ni kwa sababu katika sura hii ya 13 aya ya 5 Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake, ishara ya unyenyekevu. Na anajua muda sio mrefu atawatuma. Hivyo wanapaswa kuwa wanyenyekevu, wakitambua kuwa wanachokwenda kukitangaza sio ujumbe wao wenyewe, bali ujumbe wa Kristo. Kristo mwenyewe anajionyesha kwetu kama mfano hai wa unyenyekevu. Baada ya kukubali mapenzi ya Baba yake wa mbinguni na kuja duniani kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Na pia katika kufundisha kwake anakiri wazi kuwa anayofundisha ni yale aliyopokea kutoka kwa Baba. Ndugu zangu watazamaji, tujiulize kila mmoja wetu, ni mara ngapi tumekuwa wanyenyekevu tulipofanikiwa, hasa pale Mwenyezi Mungu alipotukweza. Kwa wanafunzi inaweza kuwa rahisi kujisifu hasa pale tunapofaulu masomo na kusema kuwa ni juhudi zetu badala ya kukiri kuwa ni kwa msaada wa Mungu tumepata kufaulu. Watu wa familia nao pale wanapofanikiwa hasa katika maendeleo ya familia wanaweza kudhani kuwa juhudi zao binafsi zimewafikisha hapo walipo, wakimsahau Mungu. Na hata katika mazingira ya siasa kama tunavyoshuhudia sasa, viongozi mbalimbali wanapoamua kung'ang'ania madaraka na hata kudiriki kubadili katiba kwa makusudi tu ili waendelee kubaki madarakani licha ya kumaliza muda wao wa uongozi. Hawa hawapo tayari kujishusha na kuwa sawa na wananchi wa kawaida bila kujali mateso, vifo na madhara mengine mengi yanayowapata wananchi wao. Viongozi wa dini nao wanaweza kujisifu pale Mwenyezi Mungu anapowaponya watu kupitia maombezi yao au pale wanapoweza kutangaza neno la Mungu vizuri, wakisahau kuwa hayo yote wameyapokea kutoka kwa Bwana. Wapenzi watazamaji, sisi sote tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa Mungu katika yote tunayofanya. Tuwe tayari kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuwahudumia kwa unyenyekevu wenzetu tunaoishi nao. Basi tumwombe Mungu, yeye aliye Baba yetu mwema, ili atujalie moyo wa unyenyekevu siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetayarishwa na kuletwa kwenu nami Frate Anthony Sylvester Hoja wa Jimbo Kuu la Mwanza, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, Tanzania.